Bwana, tuko na Danieli, shabiki ambaye pia ni shabiki yake na mzee wa pasi milioni, na amemletea zawadi. Bwana, mambo vipi?
Eh bana, fresh bro, niambie.
Uko vizuri?
Eh bana, niko vizuri.
Bwana, wewe shabiki wa timu gani kwanza?
Eh bana, kiufupi kabisa mimi ni mnyama.
Mnyama.
Ya.
Bwana, umemletea rafiki yako hapa mafuta ya alizeti. Kwanza kitu gani ambacho kinakuvutia kwa pasi milioni?
Unajua mimi pasi milioni sio rafiki tu. Nahisi kama tumeshakuwa ndugu, manake ni mtu ambaye tunafahamiana naye muda mrefu. Kwa hiyo watu ambao mkishafahamiana nao muda mrefu, urafiki unajenga undugu, si ndio? Kwa hiyo aishakuwa ndugu yangu, kwa hiyo nikimwona naona bwana brother akirudi mkoani bila kupata chochote inakuwa sio vyema. Kwa hiyo naangalia kitu sasa, bwana huyu akifika hata nyumbani familia mpokee nini, nakuwa fresh, watu wanafurahi.
Hapa Singida tunajua kuku za kienyeji ni nyingi, lakini pia kuna mafuta ya alizeti. Hujachagua kuku, umechagua mafuta.
Unajua mafuta utayatumia kwa muda mrefu. Kuku unaweza ukala mlo mmoja, milo miwili imeisha, lakini mafuta utaunga leo, kesho na kuendelea bro.
Mechi ya leo dhidi ya Singida Black Stars, nyinyi kama mashabiki mko Singida, lakini mko ni mashabiki wa Simba. Hii inakuwaje?
Bana, mechi ya leo ni ngumu, lakini kongole kubwa naona Simba watashinda. Manake japo Singida yuko nyumbani hapa na mashabiki wake wengi, lakini na imani kama alivyosema Pasi Milioni kwamba mashabiki wengine wameshajiengua kuja upande wa pili. Kwa hiyo nguvu kubwa Simba atakuwa nayo, na mechi kama hizi ndo Simba anashinda. Mechi zile ngumu ambayo unahisi kwamba hii mechi ni ngumu, ndo pale pale Simba anafanya mambo yake.
Sawa, wanasema kwamba bwana Singida Black Stars hawana mashabiki.
Yeah.
Mashabiki wapo watakao support Singida leo ni wale watani zenu kwa maana ya Yanga.
Simba.
Nyinyi kwa upande wenu mnasemaje?
Hii haitumizi, hiyo ni kawaida kwa sababu kabla ya hapo unajua tena Singida alishahama kwenda Zanzibar. Akacheza na Yanga, alivyorudi huku akaona kule mambo sio mazuri. Kwa hiyo akaamua kurudi nyumbani. Yote kwa yote tunawaambia waungane tu. Si hao tu, waungane na wengine. Waungane na wengine.
Nyinyi sasa kuna hii hapa sasa, nyinyi kama mashabiki mko Singida hapa, lakini timu yenu ya nyumbani kama umeipiga teke.
Bana, kiuhalisia huwezi kuwa nyumbani na ukashabikia vyote vilivyoko nyumbani. Sawa? Mtu unachagua kwamba mimi nashabikia kipi. Sawa? Kwa hiyo unaweza kukuta hata familia nyingi kuna watu wanashabikia Singida lakini kuna wengine wanashabikia Simba, si ndio? Mfano mimi binafsi, mimi nashabikia Simba. Sawa? Na kuna baadhi ya watu wanashabikia Singida. Kuna wengine mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo hii haisababishi kwa mimi nishindwe kupenda kitu changu kwa ajili ya mtu. Mimi napenda kitu kutokana na mimi mwenyewe nafsi ya moyo wangu, sawa? Kwa hiyo mimi naipenda Simba. Sawa? Wala mimi Singida iwepo kweli ni hapa, ngoja icheze, sisi tunacheza wana Simba, tunabaki kuwa wana Simba.
Sawa, Singida hawajawahi kupoteza mchezo wote katika uwanja wa CCM Ligi. Hali kadhalika Simba hawajapoteza mchezo wote wakiwa ugenini. Kwa upande wenu ninyi kama mashabiki mnajipangaje kuhakikisha kwamba rekodi nzuri kwa upande wenu wa klabu ya Simba inaendelea kuwepo?
Bana, ndio maana nakwambia hivi, mechi ngumu kama hizi sisi tunajua namna ya kuzicheza. Mechi ngumu zenye watu wengi. Unajua hatuchezi na Singida tu, tunacheza na wengine wengi. Sawa?
Watu wengine
Kuna wengine wengi, si unajua kuna bonus ya kufunga mwaka. Haiwezekani. Acha mtu akafanye kazi yake. Unajua kazi ya mchezaji ni kucheza mpira. Sawa? Sasa mtoto wako akiwa wa mwisho, hata kama ukimpa pesa ataendelea kuwa wa mwisho tu. Sawa? Darasani. Haimaanishi kwamba mwanangu leo nakupa milioni nenda kafanye vizuri. Kama akili hamna ni hamna. Onyesha uwezo tujue kama kweli unacho kitu basi. Kama Singida ana uwezo aonyeshe nini? Uwezo. Lakini kwa hii mechi Singida anakufa.
wanasema kwamba wamechoka kufungwa na timu kubwa, kwa maana wamefungwa na Azam pamoja na Yanga. Wanasema sasa huyu Simba ni njia ya kwenda kujisafisha wao. Sasa
Hakuna mdogo ambaye anaweza akampiga mkubwa. Ila mkubwa ni mkubwa tu.
kubwa ni mkubwa.
Muda mwingine unapofika mahali kumkuta mkubwa mdogo amekaa, lazima usimame umpishe mkubwa. Si ndio? Kwa hiyo yeye lazima akubali kushuka chini, sisi tupande juu. Kupigwa kiko pale pale. Kaka.
Na kitu gani kingine cha special ambacho mashabiki wa Simba wale ambao hawajafika hapa mkoani Singida tunaamini kwamba wamekikosa?
Bana, mimi niwaombe kama hawajafika basi wafika, manake kuna usajili mzuri umefanyika. Kuna watu unajua mimi mwenyewe binafsi nampenda sana kumuona Mpanzu. Sawa? Elie Mpanzu nataka niwaone wachezaji wangu. Sheikh Hawa yule nataka niwaone, Sheikh Maloni, hiyo nishamuona lakini niwaone tena sababu kama mtu hajaja uwanjani anakosa vitu vingi sana. Kumuona mchezaji live ni tofauti na kwenye TV. Kwa sasa wanakosa vitu vingi sana. Kwa hiyo kama wananisikia kwa sasa hivi, sawa, basi watokeze uwanjani tushangilie mnyama apate pointi 3, tuendelee kukaa kileleni bro.
Wanaweza wakapata hata bahati ya kupiga nao picha pia.
Inawezekana. Yaani hata ukimuona tu hivi ni kitu kizuri sana. Unajua kuna mtu unammiss hata ukimuona hivyo, sema kweli sikutegemea kumuona, lakini umeona mimi nafurahi sana.
Bwana Mr. Daniel, mimi nikushukuru sana, lakini maliza sasa na mashabiki wa Singida ambao na wao wanatamani kupata ushindi leo hii, kesho
Wao waende tu kwenye supu, matokeo hamna. Asa baada ya mechi wakanywe supu, lakini matokeo yako upande wetu.
Yako upande wenu.
Yako upande wetu.
Wakifungwa hakuna
Wakifungwa hapana, wale na kwa hivi wao wapewe supu, wapewe bonus, kufungwa kwa pale pale. Sawa. Huwezi kukikwepa kitu ambacho kipo.
Kwa kifo kipo pale pale.
Yani kiko pale wenyewe wataruka. Kwani maharage yanaivaje kiongozi? Maharage yanaruka ruka baadaye yanaenda chini. Kwa hiyo ndivyo Singida. Wataruka ruka baadaye wataenda, mnyama anapiga pointi 3 anatembea kileleni bro.
Bwana, shukrani sana Daniel.
Nashukuru sana kaka.